Ukishaokoka uishi kama dunia inavyoishi.
After born again, don't live like the world.
Ukishaokoka una maisha mengine.
After born again, you have another type of life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna namna watu wa duniani wanaishi.
There is a way the Gentiles live.
Na kuna namna watu waliookoka wanaishi.
And there is a way the born again people are living.
Ikiwa uko ndani ya kanisa na unaishi maisha ya kujichanganya, utakachokiona kwenye maisha yako ni kwamba hata Mungu akakachia rehema zake, ukafika mahali unarudigi hatua nyingine nyuma unaanza.
If you are in the church and the life of mixing things, what you see in your life, even if God releases mercies, you go somewhere, you'll come back.
Okay. Watu wengi hawajui ya kwamba si kila roho ya kuchelewa ni ya kukemea.
Many people don't know that. Not every spirit of delay to be rebuked.
Zaburi ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea.
Psalm chapter 1 verse 1.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed the man who walks not the counsel of the
wala kusimama barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, Na maneno yake huyatafakari usiku na mchana.
nor stand in the parlor of the scornful. But the law of the Lord is what pleases him. And in his words he meditate day and night.
Anasema tazama, mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito, halo, uzaao matunda kwa majira yake.
Behold, this man shall be like a tree planted by the rivers of water, bringing forth its fruit in due time.
Kwa nini anasema uzao matunda kwa majira yake?
What they say, bring forth fruit in due time.
Kumbe kuna watu wanachelewa kwa sababu ya kutozingatia mahusiano yao na Mungu.
Some people are delayed because not observing the relationship with God.
Unanielewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Hata ukasimama ukavunja.
Even if you stand up and rebuke and break.
Nimeandika vitabu viwili, Nguvu ya Ushirika na Mahusiano na Mungu,
I've written two books. The Power of Association and Fellowship with God.
na mahusiano yako na Mungu kama ufunguo au kufuli la kufanikiwa kwako.
And a relationship with God is a key or a padlock in your life.
I want you to know, a break in a relationship with God is a break in destiny.
Nataka ufahamu, pumziko katika mahusiano na Mungu ni pumziko katika hatima.
Kila unapochukulia mahusiano yako na Mungu kitu small small,
Every time you consider a relationship with God is something little.
kama ulikuwa umeenda mbali, cha kwanza kinachofanyika unasimamia hapo hapo, hakuna hatua tena.
If you have gone far, the first will remain stagnant.
Na kinachofuata unaanza kurudi nyuma.
What comes next? You begin to backslide.
Wako watu ambao wangetakiwa wafike mbali sana,
Some people are supposed to have reached far,
lakini adui amewamendea wapi? Kwenye ushirika na mahusiano na Mungu.
but the enemy timed them in the relationship with God.
Anawakamatia hapo, anasema uendi.
He's arresting them there, saying, you can't go.
So mtu anaweza akaokoka na akawa kanisani, akawa hadi na cheo kanisani, lakini huyu mtu asiwe na hatua ikiwa hayazingatii mahusiano yake na Mungu.
So the person can be born again, being the church and having even a title, but he can go nowhere if he does not observe his personal relationship with God.
Ameshaacha kulipa gharama.
He has stopped paying the price.
Tabaki hivyo hivyo.
You remain the same.
Watu wataokoka, unakuta unashangaa wanapita, wanaenda, wanainuka, wanaenda, wanainuka, wanaenda, lakini huko pale pale.
People are born again will come and move. They'll come and move. You remain in the same spot.
Kwa muda mdogo ambao nimemtumikia Mungu hapa, kulea roho za watu,
For a short time, I'm serving God to mentor souls of men.
nimekuja gundua kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kubarikiwa kwa watu na mioyo waliobeba.
I've come to know there is a great relationship between people's blessings and the kind of heart they have.
Yaani moyo ulioubeba
Your heart, I mean,
una uhusiano na baraka utakazotembea nazo.
is related with the blessings that will move with you.
Si kila aliyekwama ni shetani amemkwamisha.
Not everyone stuck. The Satan has made them stuck.
Kuna wengine ambao wamekwama, Mungu mwenyewe anapowatazama mioyo yao anasema, by enemies I can never allow you to grow beyond this line.
Some people are stuck because when God is looking at them, anasema kwamba siwezi kuruhusu ufanikiwe katika moyo huo.
Huyu mtu atakachokuwa anashangaa ni nini?
This person will be surprised.
Wengine wanapita kirahisi tu.
Others are prospering.
Kama ni huduma wanaenda kirahisi tu, lakini yeye yuko pale pale.
If in ministry they are going, but they remain the same spot.
Kama ni kuoa, kuolewa, wengine wanapita kirahisi tu, lakini yeye kuna kitu kinabisha.
If marrying, others marry, but to him something is getting them to stuck.
Asipoelewa anaweza akafikiri watu ndio wanavita naye,
If he doesn't know, will be thinking people are against him.
lakini kumbe moyo, moyo, moyo.
Not knowing the heart, the heart, the heart.
Biblia inasema wazi kabisa, linda sana moyo wako.
The Bible says openly, keep your heart.
Kuna mwingine hauna kiburi, hauna majivuno, lakini una uchungu tu. Kwa uchungu huwezi kupiga hatua.
Some of you aren't proud, but only by bitterness.
Time. Listen to me. Unajua kuna mwingine anasema asante Mungu umeniokoa, sina kiburi, sina kiburi.
Sikiliza. Someone saying, thank God, I'm not proud.
Lakini haujajua ya kwamba hata uchungu nao ni sumu.
You don't know.
You don't know, even bitterness is a poison.
Ule uchungu adui akautumia kukuzuia usikutane na Mungu.
The enemy can use your bitterness to stop you from meeting your blessings.
Kila mtu wewe unashangaa wenzako mbona wanapita?
You are surprised.
Mbona kwa wenzangu ni rahisi?
To my colleagues, okay.
Mbona kwa wenzangu ni jepesi?
To other people, it's so simple.
Mbona wenzangu wanaenda? Mbona mimi niko hivi hivi? Sikiliza, angalia cha kwanza, maisha yako na moyo wako ulivyoungana na Mungu. La sivyo nataka nikwambie neno moja.
Otherwise, let me tell you one word.
Utakataa cha Mungu, utamtengeneza Ishmaeli wa kwako.
You refuse that from God, but create your own Ishmael.
Watu wengi walipomsubiri Mungu akaona Mungu atake anavyotaka hafanyi, wakaamua kujitengenezea Ishmaeli.
When people waited unto the Lord and Lord did not do what they wanted, they created their own Ishmael.
Ibrahimu alimsubiri Mungu miaka mingi.
I waited for the Lord for a long time.
Akaona Mungu, sasa Mungu unaonaje? Uchungu ukamwingia.
So now God,
Sema ina maana kweli mimi ndo naondoka alafu eti huyu mataifa ndio atamiliki hema yangu.
he said to himself that, God, I'm going, so this Gentile will inherit my property.
Akasema yani huyu mataifa, Mungu akamwambia, mimi na mawazo mema na kuwazia mema Abrahamu.
God says, I have good ideas for you, Abraham. I have good thoughts.
Mke wake akamwambia hebu lala na Hajiri hapo.
The wife said, just go and sleep with Hagar.
Yaani mama alijua yeye ndo ana shida ya uzao.
She knew that he had a problem with the having children.
Alafu akamwambia lala na Hajiri hapo.
He said, go and sleep with Hagar.
Akazaa mtoto anaitwa Ishmaeli.
So he had a son. It's called Ishmael.
Amekataa ya Mungu.
He denied that of God.
Ndio hii tunayo leo, vita kati ya Israeli na Palestina mpaka leo.
Now have a battle even today.
Unaona? Yaani huo ni ugomvi wa familia.
That's the fight of the family.
Inawezekana kabisa ukaokoka,
It's quite possible for you to be born again.
lakini ukashangaa upige hatua
But you are surprised you go nowhere
kwa sababu ya kutozingatia ushirika na mahusiano na Mungu.
because of not observing.